Watoto wa Diamond Platnumz, na wazungumzia wale wa kule South Africa, wamekuja na tafsiri yao kuhusiana na hii siku ya Valentine, na wao wanajaribu kutuambia kwamba hii siku bana sio tu kwa wale ambao wapenzi, wale wanyongo mkaliaini, wale nikinywa maji kwenye grass na kuona, hapana, sio hivyo tu, bali ni Friendship Day, kwa maana ya kwamba inaweza ikawa hata ni kwa yule rafiki yako tu kipenzi, bana, kwa yule ambaye unajua wewe ni rafiki yako, na si rafiki tu bali hata mzazi wako, hii siku inamuhusu. Kuna wengine unajua Valentine wameifunga, yani wameifunga kweli kweli kwamba hapaswi kuishiwa mtu mwingine zaidi ya mubebe, hapaswi kupewa mtu mwingine zawadi zaidi ya mubebe, hapana. Kwa kweli hata kule South Africa watoto wa Diamond Platnumz wameamua kuisherehekea sikukuu hii hapa kwa staili hii hapa. Bana, hii sikukuu ni kubwa jamani, sijajua ni kwa nini haijawekwa kama ile namna ile ya bold kwamba watu wapumzike. Imekuwa ni kitu ambacho watu bado wanaenda kazini, watu wanaendelea na shughuli zao kama kawaida, lakini ni Valentine, unaelewa eh? Sipati picha wale ambao wanafanya kazi pamoja, yani wana date alafu wanafanya kazi sehemu moja huko ofisini leo, itakuwaje kuwaje? Lakini anyway, iko hivi kutoka kule South Africa bana, Tiffah pamoja na Nillan kuna jambo wamelifanya kwenda kwenye hii siku ya Valentine. Sijajua kwa upande wa Zari na boyfriend wake, maana mpaka sasa hivi ni kimya, ila ngoja nianze kufanya uchunguzi wangu wa chini chini mpaka nijue, na kama wamemute basi kuna watu wengine wataanza kusema kiko wapi, tulisema vina muda. Unajua kuna wengine wakiona watu wamekaliana kimya, wamenuniana katika siku kama hii, basi wataanza kusema kwamba wameachana. Kumbe watu hawavi entertain vitu kama hivi. Unajua mapenzi ni kila siku bana, mapenzi sio siku moja tu, japokuwa ndo kilele chake siku ya leo ndo kama maadhimisho tu, lakini kuna namna fulani ambapo yani hautakiwi kuentertain kivile kwa siku hii tu, ni kwamba kila siku. Kwa kuna wengine naamini kwa wataona ni kama ni kitu cha kawaida tu, kwa sababu kwao hivi vitu wanavifanya kila siku, ila kuna wengine sasa watafikiria kwamba pengine hao watu wameshaachana, kama nani namzungumzia Zari pamoja na boyfriend wake Shakibu, mpaka sasa hivi wapo kimya majamaa hawa, yani hakuna chochote, na kama Zari tunavyozifahamu mbwembwe zake nini, badala yake imekuja kufanyika tu kwa Tiffah pamoja na Nillan. Kwa Tiffah pamoja na Nillan wameweza kupiga picha na wameweza kushare kupitia kwenye page ya Tiffah, zimeonekana hizo picha bana, wakiwa wameshikilia maua, huku Tiffah akiwa amevalia mavazi ya rangi nyekundu akiashiria kwamba siku ya leo ni muhimu kweli kweli, siku ya leo ni kubwa, siku ya leo ni yenye upendo, yani upendo umetaradadi, yani mubashara, mapenzi mubashara. Sasa unataka kuniambia hata watoto pia hawa inawahusu Valentine? Of course inawahusu, ndio maana nikakwambia wao wameichukulia kinamna nyingine kwamba wao upendo wao wameonyesha upendo wao kwetu sisi mashabiki zao, yani kwa maana ya kwamba wanatuishi sisi na wao sisi ndo vipenzi vyao, unaelewa? Yani kwamba sisi ndo watu wao wakubwa, tunawawezesha bana kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo wamepiga picha mbalimbali, Tiffah na Nillan wakiwa wameshikilia maua mekundu kama ishara ya upendo wao kwenda kwetu. Then caption ikaandikwa Happy Friendship Day, yani kwamba Happy Friendship Day, sio Happy Valentine, Happy Friendship Day, wakiwa na maana ya kwamba ya nini urafiki, unajua, na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni mama yao bila shaka ndiye aliyefanya hivi. Sasa sipati picha, kama tu watoto wamewapiga picha, yeye mwenyewe atatokeaje siku ya leo ya Valentine? Mimi jamani sitaki kujua, kwa sababu bado pia sijaona hata picha mpya za Valentine kwa upande wa Hamisa Mobetto kule, sijaona bado kwa upande wa watu wengi, mastaa wengi mpaka sasa hivi wamekaa kimya. Bila shaka kuna vitu ambavyo wanavitengeneza tengeneza huko. Kwa hiyo kitu hiki bana, watu wengi sana wamependa. Yes, watu wengi sana wamependa watoto hawa kushare hizi posti kwa staili hii hapa, na kuna namna fulani hivi wame appreciate ama wamepokea. Mara baada ya kuandika hivi kwamba Happy Friendship Day, watu wakaandika, mmoja hapa akasema my babies, kwamba watoto wangu. Kuna picha nyingine ambazo Nillan alikuwa anamharibia mwenzie, jamani Nillan, jamani Nillan. Ukijaribu kumtazama sasa hivi sura kabisa ni kwa baba. Kwa hiyo ni kama anazidi kuwaambia watu kwamba nyinyi ambao mlikuwa mnasema mimi sifanani na baba, angalieni sasa ninavyofanana. Mdomo wake, yani hata ukiwa hivi hivi tu bila kufumba, akiufumbua, yani unaona Kabisa huyu hapa ni Diamond Platnumz. Sasa kuna picha nyingine mapozi aliyokuwa anaweka Nillan yalikuwa anamharibia mwenzie picha zake. Nani huyu? Bibi ya Tiffah. Bana, na Tiffah anazidi kukua, anazidi kuwa mrembo kweli kweli. Kwa watu wame appreciate na wame reply nao pia wakiwawishi Valentine's. Kama huyu hapa anasema happy Valentine's, huyu anasema watoto wazuri jamani, ila Tiffah kweli umekosa kabisa mguu wa mama, ila basi tu ingekuwa hatari. Mwingine akasema kwamba Nillan Diamond amekuharibia UHB wako na domo ka pole kaka Nia. Anamwambia kwamba Diamond amekurithisha na vya kurithi huwa vinazidi. Kwa huo mdomo ndo umeweza kumharibia eti UHB wake bibie huyu. Wengine wanasema watoto wetu, watoto wetu, damu yetu hii hapa. Tunahitaji DNA kweli kama mtaa wa pili. Yani ukimtazama Tiffah na Nillan unaona kabisa ni copy ya Diamond Platnumz. Sasa nauliza kwamba je, kuna haja tena DNA kama mtaa wa pili, mtaa wa Hamisa Mobetto? Huyu anasema wow, T, you are smart and pretty. Wengine wakasema kwamba oh, just look at our babies. Unaona, huyu anasema huyu mtoto ni Diamond Platnumz mtupu. Mwingine akasema wonderful dada T, happy friendship day. Wengi sana wanasema T umekuwa mdada sasa, Mungu akutunze wewe na mdogo wako, mpendane siku zote. Huyu anasema so beautiful T. Yani hivyo comment ni nyingi sana, lakini wao wameamua kuisherekea ama kuiadhimisha siku hii ya wapendanao kwa staili hii hapa, akimaanisha kwamba wanatupenda sisi mashabiki zao kutoka huku Bongo na sehemu mbalimbali. Wameshika maua mekundu kwa ishara ya upendo. Bana, pengine baba yao anaweza akawatumia zawadi, hawezi kuacha hivi hivi. Kama unavyojua siku ya wapendanao sio kwa wale tu wapenzi, bana, wanipe na mimi nikupe, sio wale wapenzi kabisa, yani vile ni unaiadhimisha kwa mtu yoyote, iwe kwa watoto wako, iwe kwa wazazi, iwe kwa nini, unaelewa. Kwa ni siku ambayo unaweza ukaifanya kwa staili hiyo hapo na inaweza ikaenda vema kabisa. Zari mpaka sasa hivi hatujaona picha, hatujaona wishes yoyote kwenda kwa bebe wake ama kwa bebe yake kwenda kwa Zari, lakini watoto wameamua kuonyesha upendo wao hivyo. Kama Diamond Platnumz atatoa zawadi kwenda kwa Zuchu alafu akaacha kupeleka zawadi kwenda kwa hawa watoto wake, hiyo itakuwa ni kitu ambacho itabidi tumkalishe kikaoni. Yani inabidi tumweke kikaoni, tumuulize kabisa kwamba imekuwaje kuwaje, ni namna gani, vipi Diamond, wakati hii siku si kwa ajili ya Zuchu tu. Hii siku unaweza ukafanya vile vile hata kwa bibi mama wako, sababu huyo bana ndiye ambaye unajua yani anakulelea watoto, unaelewa. Huyo hao pia wana umuhimu kwako, umeona. Lakini pia hata kwa watoto wako, vipenzi vyako, Tiffah Firstborn, Nillan huyo hapo, kuna Naseeb Junior, unaweza ukafanya pia. Mimi sielewi kwako siku ya wapendanao unaiadhimisha kwa staili gani? Ni lazima tuwe kwa bebe ama unaikumbuka pia hata familia yako? Unaweza ukapeleka keki tu kwamba happy Valentine's my family, watoto wakafurahia, mke wako pia akafurahia. Sio kwamba eti unapeleka tu zawadi afu mnajifungia wewe na mke wako chumbani afu watoto wako sebuleni wanang'ang'aa macho. Bana, yani ifanye kwa familia kwa ujumla, sio kwa bebe tu ama sio kwa mke tu. Unaweza ukaifanya kwa familia kwa ujumla, ni familia yako. Upendo, naamini kwamba upendo kila siku, zawadi kila siku, lakini hebu jaribu kuifanya kwa tofauti zaidi mwaka huu hapa, alafu utanishukuru baadaye. Achilia komenti yako juu ya Tiffah pamoja na Nillan, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.